The Economist inasema Ukraine inahitaji muda wa karne kadhaa kuweza kulipa deni la fedha kwa Marekani. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na gazeti la The Economist linalochapishwa nchini Uingereza, ikiwa Ukraine itatia saini makubaliano na Marekani ya kulipa fidia dola bilioni 500 kwa kuzingatia kasi yake ya sasa ya ukuaji wa uchumi, itahitaji mamia ya miaka ili kuweza kulipa deni lake. Ripoti hiyo ya The Economist imeeleza kwamba kulingana na matini ya rasimu mpya ya mkataba uliopendekezwa na Marekani kwa Ukraine, Kiev italazimika kulipa kwa mfuko mpya wa uwekezaji unaomilikiwa na serikali ya Marekani asilimia 50 ya mapato ya serikali yanayotokana na miundombinu yake na maliasili kama vile bandari. Kwa mujibu wa The Economist, afisa mmoja wa Ukraine amesema ikiwa hutatia saini rasimu hii katika hali yake ya sasa, kesho kundi la wahuni wenye hasira litatutupa nje ya ofisi zetu na kutunyonga. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mnamo Februari 20, Kiev ilipokea nakala ya makubaliano yake na Marekani ambayo imetajwa kuwa ni janga kubwa zaidi na ambayo imesimamiwa na waziri wa biashara wa Marekani Howard Lutnick. Gazeti la The Economist limeripoti kuwa maafisa wa Ukraine wanaamini kwamba Kiev itapokea rasimu ambayo ni janga baya zaidi kwa sababu ilikataa kutia saini rasimu zilizokuwa zimependekezwa hapo awali. Mnamo Februari 3, Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kuwa Washington inatarajia kwamba Kiev itatoa rasilimali zake adimu za madini mkabala wa kupokea msaada wa kijeshi na kifedha kutoka nchi hiyo. Gazeti la Washington Post liliripoti Februari 14 kwamba wawakilishi wa Marekani katika mkutano na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Munich walipendekeza kusainiwa waraka ambao ungeipa Marekani haki ya kutumia asilimia 50 ya rasilimali za madini ya nchi hiyo ambayo bado hayajachimbwa. Zelensky alitangaza baadaye kwamba alikataa kutia saini mkataba huo kwa sababu aliuhisi hauna manufaa na Ukraine. Vile vile vikosi vya kijeshi vya Hungaria vinapaswa kuimarisha ulinzi wa nchi, sio dhidi ya Urusi lakini dhidi ya Ukraine, ambayo jeshi lake linaweza kuvamia eneo la Hungaria wakati wa kurudi nyuma, kulingana na barua ambayo Jumuiya ya Amani ya Hungaria iliyotumwa kwa Waziri Mkuu Viktor Orban. Kama Endre Simo, mkuu wa NGO, aliambia TASS, mapendekezo kwa mkuu wa serikali yanalenga kulinda amani na usalama nchini Hungaria. Hasa shirika hilo linaona kuwa ni muhimu kuimarisha ulinzi wa Hungaria dhidi ya Ukraine kwa sababu majeshi ya Kiukraine ambayo yanapoteza pia yanapanga mipango ya kurudi kwenye maeneo ya Ulaya Mashariki, ikiwa ni pamoja na Hungaria, ili waweze kuendeleza vita dhidi ya Urusi kutoka huko. Anasema, tunawakumbusha kwamba upande wa Ukraine tayari umetoa taarifa kwamba wangefika ziwa Balaton baada ya saa 2 na askari wao, Simo alisema kwenye barua hiyo kwa Orban. Kulingana na ripoti kadhaa za vyombo vya habari, taarifa kuhusu kuandamana kwa Balaton ilitolewa wakati mmoja na kamanda wa zamani wa kikosi cha Aidar cha Ukraine inayotambuliwa kama shirika la kigaidi na marufuku nchini Urusi, Sergei Melnichuk, kusema. Baada ya vitisho vyake dhidi ya Hungaria, wenyeji walitania mara moja kwamba vikosi vya wanajeshi vya Ukraine hakika vitafika Balaton, kwani kuna viwanda vingi vya kutengeneza vinu. Kwa sauti kubwa zaidi walikumbusha kwamba Hungaria, tofauti na Ukraine, ni mwanachama wa NATO. Pendekezo lingine katika barua ya duru ya amani ya Hungaria kwa Orban linahusu vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi. Vile vile vikosi vya Urusi vilishambulia viwanja vya ndege vya kijeshi vya Ukraine kwa silaha za uhakika siku iliyopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Taarifa hiyo inasema vikosi vya wanajeshi wa Urusi viliwasilisha mashambulizi ya silaha zenye usahihi wa hali ya juu na ndege zisizokuwa na rubani kwenye miundombinu ya viwanja vya ndege vya kijeshi vya Ukraine. Malengo ya mashambulizi hayo yalifikiwa. Kundi la vita la Russia Kaskazini lilisababisha takriban vifo 35 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu bunduki kwenye eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita. Vile vile, Urusi inafanya majadiliano na washiriki wote wa jukwaa la marafiki wa amani ambalo linalenga kuendeleza suluhu la mgogoro wa Ukraine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema kulingana na yeye, dhana badala ya mipango maalum inajadiliwa katika hatua hii. Kulingana na yeye, dhana badala ya mipango maalum inajadiliwa katika hatua hii. Anasema tunashirikiana na washiriki wote wa mchakato huu kwa njia moja au nyingine. Tunashiriki habari, wanawasilisha mbinu zao. Hadi sasa hakuna mipango maalum ya utekelezaji imejadiliwa ndani ya mfumo wa mchakato huu. Mtazamo wa matarajio ya kufikia suluhu ulijadiliwa huko. Utaratibu huu unaendelea, Peskov alielezea akijibu swali la maingiliano ya jukwaa na nchi zilizopatikana. Mwaka 2024 waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi Katika mkutano na mjumbe maalum wa rais wa Brazil Celso Amorim, alitangaza kwamba China, Brazil na nchi nyingine za kusini mwa ulimwengu zimeunda jukwaa la marafiki wa amani. Lengo lake ni kusaidia utatuzi wa mgogoro wa Ukraine. Kulingana na mwanadiplomasia huyo mkuu wa China, hili halitakuwa kundi lililofungwa bali ni jukwaa la wazi linalolenga mazungumzo jumuishi. Vile vile, ushirikiano wa uwekezaji na biashara kati ya Urusi na Marekani, ikiwa ni pamoja na nchi adimu, utawezekana tu baada ya uhusiano kurejeshwa na makubaliano kuhusu Ukraine kufikiwa. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema wakuu wa nchi wameonyesha nia yao ya kisiasa ya ushirikiano kwa kurejesha mazungumzo ambayo yaliletwa karibu sifuri na utawala uliopita. Jambo linalofuata katika ajenda ni kusuluhisha mgogoro wa Ukraine, na kisha tunaweza kuelekeza mawazo yetu kwenye miradi ya biashara na uchumi na mwingiliano wa uwekezaji pia, alisema, na fursa katika maeneo haya ni kubwa. Marekani inahitaji madini adimu ya ardhi, tunayo mengi. Tuna mipango yetu wenyewe ya kuendeleza rasilimali za kimkakati. Hii inafungua matarajio makubwa ya ushirikiano ambayo Rais wa Urusi Vladimir Putin alizungumza juu yake. Uwezo upo, fursa zipo, wakati ukifika wa utashi wa kisiasa kutekelezwa, tutakuwa wazi kwa hilo. Vile vile Ukraine tayari imeshindwa na inabidi ikubaliane nayo. Waziri mkuu wa zamani wa Poland Leszek Miller anasema kwenye mahojiano na kituo cha television cha Polsat. Inaonekana kama Ukraine imepoteza vita hivi na yule ambaye ameshindwa lazima akabiliane na matokeo mbalimbali, Miller alisema. Ndiyo, nadhani hivyo, waziri mkuu wa zamani wa Poland aliongeza. Poland haipaswi kuathiriwa na maoni ya Ulaya linapokuja suala la mzozo wa Ukraine, Miller alisisitiza, kwa sababu Ulaya sio nguvu ya kijeshi na haina jeshi. Ulaya imedhoofika kwa kiasi kikubwa. Umoja wa Ulaya unaongozwa na baadhi ya wasomi. Sisi wa Poland tuna nafasi tu tunapoungwa mkono na Marekani au inapotuunga mkono. Akigusia suala la uwezekano wa kutumwa kwa wanajeshi wa Poland, waziri mkuu huyo wa zamani alieleza kwamba ikiwa Wamarekani wataingia kwenye mzozo wa Ukraine, wazo la askari wa Poland kwenda huko litakuwa sahihi, lakini ikiwa hakuna Wamarekani, hakuna askari wa Poland anayepaswa kuwa huko, Miller alibainisha. Vile vile, Ukraine huenda ikadumu kwa muda usiozidi miezi michache kwenye uwanja wa vita ikiwa Marekani itakata msaada wake, gazeti la New York Times limeripoti. Ikiwa uungwaji mkono wa Marekani utakauka, Kiev inaweza kushikilia uwanja wa vita kwa muda mrefu iwezekanavyo, ambayo inaweza kuwa miezi michache tu. Baada ya Rais Trump kuchukua madaraka kama rais, viongozi wa Kiev wamepewa hesabu ya kikatili kwamba Marekani haiwezi tena kuhesabiwa kama mfuasi na inaweza hata kuwa adui, kulingana na ripoti hiyo. Wakati vita vinapoingia mwaka wake wa nne, uadui huo umeifanya Kiev kutathmini upya ni kiwango gani, ikiwa kipo, ambacho bado kinashikilia sera ya Amerika nchini Ukraine na kuchunguza chaguzi mbadala ili kulinda maslahi yake. Kuna machache kati yao na hakuna ambayo ni bora, New York Times iliandika. Gazeti hilo hapo awali liliripoti kuwa Marekani na Ukraine zilikuwa karibu kuhitimisha makubaliano ambayo yanaipa Washington sehemu ya mapato ya Kiev kutokana na maliasili, lakini hayahakikishi usalama wa Ukraine. Kulingana na New York Times, Volodymyr Zelensky anaweza kuja Marekani kusaini mkataba huu au wiki ijayo. Mapema Februari, Rais wa Marekani Donald Trump alisema Washington ilikuwa na nia ya kupata madini adimu kutoka Ukraine. Vile vile, Umoja wa Mataifa lazima uwe na utaratibu wa kudhibiti idadi kubwa ya silaha ambazo zimerundikana nchini Ukraine kutokana na kuendelea kwa mzozo huo. Waziri wa mambo ya nje na biashara wa Hungaria Peter Szijjarto anasema kwenye kikao cha mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu upokonyaji silaha mjini Geneva. Huko alikutana na naibu waziri mkuu wa Umoja wa Mataifa, mwakilishi mkuu wa masuala ya silaha Izumi Nakamitsu. Aliongeza kuwa mashauriano kuhusu mada hii na naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa yanatia matumaini ndani yake. Vikosi vya kisiasa vya Poland vimeungana kupinga kupeleka wanajeshi Ukraine. Waziri wa Ulinzi Władysław Kosiniak anasema msimamo wa pamoja kuhusu kukataa kupeleka wanajeshi Ukraine ndio unaounganisha nguvu zote za kisiasa. Waziri huyo alisema katika mkutano na waandishi wa habari uliotangazwa na TVP Info, ndani ya Poland hakuna mgawanyiko juu ya swala hilo. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk alisema mnamo Februari 17 kwamba Poland haitatuma wanajeshi Ukraine kama sehemu ya ujumbe unaowezekana wa kulinda amani na kwamba haitabadilisha suala hili. Rais wa Poland Andrzej Duda alieleza msimamo sawa na huo katika mazungumzo na Rais wa Marekani Donald Trump, huku Kosiniak akisema vivyo hivyo kwa mkuu wa Pentagon Peter Hegseth. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio.
The Rich Voice, ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.